Our studies this afternoon is going to be on Luke 12:5, in which we are going to see the nature of covetousness. The nature of covetousness. And we are going to start from 13, Luke 12:13, which says, 12, starting from verse 13, it says, Luke 12:13, and one of the company said unto him, Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me. 14. And he said unto him, Man, who made me a judge or a divider of you? And he said unto them, Take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. Kiswahili?
Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
You see, this is a worldly man. He has heard that Christ is a teacher from heaven. And because he's a teacher from heaven, and his desire is on this world, and his brother has taken his, or has taken a bigger land than him, so he approaches our Lord to ask him for help. Mungu gani? Ndugu yangu ameninyang'anya mali. Sasa si umwambie afanye nini?
Anigawie.
You see now. Na in fact, tunaweza chekea huyu mtu, lakini utakuja kuona kuna watu kabisa kabisa hivyo ndivyo wako. Hata wanaenda kwa mapasta, labda kuna shida ambayo iko ya nyumbani ya mashamba, eh? Wanaenda kwa pasta ati waombewe ndio wasikizane na nani?
Na ndugu,
Na ndugu zao. Hii ni mambo imehappen. Hata hiyo ndio imefanya hata mapasta wapate watu wengi sana. Manake wanajifanya wao ndio wanaweza kufanya nini? To arbitrate such a things, alafu ndio ziende vizuri. Na ndio as we have learned, because of not knowing the gospel of our Lord, wanafanya nini? Wanakubali. But what about our Lord here? Amekataa. Kwa sababu Christ never came sasa ndio sasa kuachanisha nini ama kugawa mashamba ama kuwafundisha vile mtagawanya mashamba ama vile mnanyang'anyana mashamba hapa na pale. Christ came to save the sinners.
kupatanisha watu.
Kupatanisha, kutubadilisha nia zetu. Lakini kama ni kwenda, yani kama ni shamba umenyang'anywa na ndugu yako ama bibi yako ama nani, Christ is not there. Because as God ametengeneza nini? Sheria of the land, magistracy. Enda huko. Manake huko sasa utapatiwa, yani kulingana na sheria of your land, mtafanya nini? Mtasikizana. Suppose Christ should tell you the truth about that land, hautafanya nini? Hautakubali. Manake anaweza kukuambia wachana hii mali unifuate. Yule kijana alikuwa na pesa mingi sana. Wakati alisema yeye anatoka kila kitu, Kristo akamwambia enda upatie maskini hiyo mali yote alafu nifuate. Alimfuata.
Alikasirika sana,
Alikasirika sana. So hata huyu mtu ambaye anasema ndugu yako ananyang'anya, kama angeambiwa ukweli na Christ about this worldly thing, angekubali.
Angekubali. Angesema hai, huyu naye kwani amekuja kutufundisha nini? Nipatiane mali yangu ndugu yangu aninyang'anye. In fact hangemsikia. And because Christ had never come because of such a things, ndio akamwambia namna gani? Soma na Kiingereza sasa, yani 5:15. Akamwambia namna gani?
Akamwambia, and he said unto them, take heed and beware of covetousness.
Take heed and beware of covetousness. Covetousness tumeona ni nini? Tamaa?
Tamaa.
Uchoyo.
Yeah? Kiswahili nasema
Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo,
choyo. Yeah?
For
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo,
Uzima wa mtu, you know, that one is a heavy rebuke, kwa sababu binadamu in this world anafikiria vile ako na mali nyingi, eh? Ndio ako afueni, yeye ndio mtu wa maana sana, ndio ako na uzima. Lakini Kristo amesema namna gani? Uzima wa mtu hauna nini?
au na vitu alivyo navyo.
Haulingani na nini? Na vitu alivyo navyo. So that's why you see the doctrine of Jesus Christ, wale ambayo wanaisikia ni watoto wa Mungu peke yao. Because wengine hata wameingia katika this, yani katika kanisa wanasema wanafundisha ukweli, they won't agree. Kwa sababu hata wengine wanaingia pale wakiwa na tamaa nyingi sana, wanataka mali, hiyo mali wewe unasema hiyo ndio wanataka. You see now? Take heed and beware. You see now, the reason of this caution is because a man's life consisteth not in the abundance of the thing which he possesseth. Human life is sustained by a little, and therefore abundance is not necessary, either to the support or comfort of it. Mtu wa mwili akisikia hivyo hata kubali. Manake yeye anaamini lazima awe na mali nyingi sana ndio awe comfortable. Hivyo ndio binadamu anasikia, anafikiria. But human life is sustained by a little. Yule amekula githeri asubuhi, akaweka chumvi akakula. Na yule amekula kuku, wote wako nini? Wako sawa. Ukiwakuta kwa barabara wakitembea, hakuna moja, hakuna kuku inawika kwa tumbo inasema mimi nilikuliwa na huyu. Eh? Si ni kweli? And all these people, hawa watu wawili, as far as life is concerned, they will be sustained by whatever you have taken. Na mtakuwa pamoja, na mtakuwa sawa. Hii mambo ingine ya vitu zako zile uko nazo nyingi sana huko kwako, kama vitu ndio zingefanya watu wawe uhai, maskini hangekuwa uhai. Ni kweli?
na matajiri hawangekufa.
Na matajiri wangefanya nini? Hawangekufa. Let us speak the truth. Lakini being as poor as somebody is, he is supported by that little he has.
Watu ukikuja in the real sense, in the real nature, ukikuja kuangalia, uangalie watu, hata hawa watu matajiri sana wanakula tu vitu ambavyo maskini wanakula.
That is the thing.
Anaambiwa usikule hii, usikule hii. Unaweza pata ako na ng'ombe wengi sana anakamua na maziwa yenyewe hakunywi. Aliambiwa don't.
Hii ndio inakuletea shida. So here our Lord is doing one thing. Anasema take heed and beware, because hapo ndio watu wengi wanapotezea ufalme wa mbinguni, hawaelewi salvation ni nini kwa sababu ya tamaa. Tamaa inawasukuma mpaka hata hawaelewi. So the great danger of this sin of not taking heed is this sin of covetousness, and the great care men ought to use to preserve themselves from it. Great care to preserve ourselves from this sin of covetousness. So, how Are we to fall into this? How apt are we to fall into this vice? And accepting those vices which are immediately founded in man's natural temper and constitution, there is none that men have a more universal propension to than this of covetousness. Hakuna kitu binadamu ambaye inamsumbua ama inamsukuma ama inamsukuma katika ndani yake kama hii nini? Tamaa. Wacha nitumie jina tamaa.
Choyo.
Choyo. There are two things which human nature does more especially desire to be secured against, which are want and contempt. Kuna vitu mbili ambaye binadamu wanga anaogopa sana. Want, kutokuwa, kukosa. Na ya pili, contempt. What is yani contempt? Ni kudharauliwa kwa sababu hauna.
Hauna.
Binadamu hataki kuwa hana. Hata kwa sababu hana, kuna wale wengine hata upretend yako naye ndio asidharauliwe, ndio watu wasione kana kwamba hana. Si ni kweli? Kuna watu wana pretend. Hata kuna watu hata udanganya. Because kama kuna kitu binadamu huogopa ni kuonekana hana nini?
Hana kitu.
Hana kitu. Hata yule ambaye ni maskini atajikokota, ajaribu kudanganyana kupita hivi, hata avae vizuri aonekane ako naye, because he doesn't want kudharauliwa. Hiyo ndio shida ya kwanza ya binadamu ambayo iko ndani yake. You see now, riches seem to be a certain remedy against both this evil. Si ni kweli? Kuwa tajiri wanga inaonekana kana kwamba ndio inasaidia, yani inakuondoa katika these two evil, kuonekana hauna na kudharauliwa na watu. Kwa hivyo, kwa sababu binadamu hataki hivyo, yeye atasukumana, atakuwa na choyo mwingi sana ama tamaa nyingi sana ya kutafuta mali ya dunia mpaka beyond even vile inatakikana, kwa sababu anataka awe above other people. And that's why utakuja kuona hata hii corruption unaona watu wako naye ni hiyo tu. Mtu ako naye, lakini kwa sababu hajafika kiwango fulani anataka awe, manake anataka awe juu ya watu wengine. Tamaa. And because men think they can never be sufficiently secured against this, therefore their desire of riches grow endless and insatiable. Kwa sababu binadamu anaogopa hiyo sana, the desire of richness wanga ina grow mpaka inakuwa insatiable. That means he can never feel it. He can never be satisfied. Hata akipata bado anataka, bado akipata anataka. Manake akienda akipata hapa, akiingia kwa klasi hii, anaona wengine wako pale. Sasa anataka kutoka hii afanye nini? Aingie kwa klasi nyingine. Si ni kweli? Na hata akienda kwa hiyo klasi nyingine bado atafanya nini? Hatatosheka. He want to be a little bit higher again.
Naona ni atafanya namna gani ashinde wale wako mbele yake.
Wale wako mbele yake. So it's a competition of covetousness. This world is full of competition ya tamaa, ya choyo. Nataka kuwa kama huyu. Akikupita nataka ku. That's why hata wengine they are corrupt, they are so corrupt. Hata akipatiwa pesa hatosheki. Anapiga mahesabu, hata sio mahesabu yake ya pesa yake. Maana anataka kuovertake mwingine ako mbele yake. So as men are very apt to fall into these vices, so is it of very pernicious consequence to those in whom it reigns. To reign, yani ile inatawala. Wale ambao wanatawaliwa na hii tamaa, wanga is very pernicious, has a very pernicious consequence. If you read 1 Timothy 6, 8, 9 and 10. Hebu soma.
Inasema, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Kiingereza 8.
8, 8, 8. And having food and raiment, let us be therefore content. Now let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptations and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows.
Yes. Kwa hivyo mali, riches imefanya wengi waingie katika shida mingi sana.
Kwanza inaitwa foolish.
Kutafuta mali is foolishness. Lakini ukija to the worldly man, anaona kabisa kabisa yeye ni mtu mwerevu sana. It is foolishness. Let me tell you. And I repeat, some covetousness of getting riches is foolishness. Kwa sababu gani? Huyu mtu ambaye unaona kabisa kabisa anaenda hata kuaibika sometimes, unakuta ako na pesa mingi ambaye kabisa kabisa angekaa akule miaka yake yote. Lakini unashindwa sasa, huyu mtu ni nini anatafuta? Anatafuta nini? Nini anatafuta ukiulizwa? He has enough money. Kuna watu wako na pesa, hata akikaa kwa nyumba atakula mpaka akufe. Hata akitaka kula kitu yote anataka kula, atakula mpaka hata akienda na ile gari anataka ataenda, lakini bado akipatiwa kazi atafanya nini? Ataiba. Hatosheki. So wakati unasikia the word of God inasema is foolishness, ni ujinga. Manake hiyo ni ujinga. Unatafuta hiyo yote unapeleka wapi? Kwa nini ujiaibishe kwa watu ukijulikana wewe ni mwizi? Kwa nini na uko na pesa? Yaani hiyo ni werevu. Ndio unakuta, na tulisoma pale katika Yeremia ngapi? Ni Daniel ambaye inasema wale ambaye Mungu hupatia uongozi wa hapa duniani ni wale wajinga. Kwa sababu gani? Ni wajinga kwa sababu huyu mtu sasa nini anatafuta?
Nataka pride of the eye.
The pride. Anataka pride. Amepata mali, anataka pride. So let us see the nature of this vice of covetousness. Ni nini? It is an inordinate desire and love of riches. Inordinate desire and love of riches. But when this desire and love are inordinate, it's not so easy to be determined. So when you say inordinate, ni kumaanisha ni msukumo ambaye unakusukuma ambaye sio wa kawaida.
Sio kawaida.
Inordinate kusema it's not ordinate, it is inordinate. Kama vile tumesema somebody with millions of money and yet anatafuta millions of money. So ukimuuliza ni ya nini, atakwambia ni ya nini. Kiatu atavaa moja, suruali ni moja, tumbo ni moja. It is inordinate. Ni kusema si kitu ya kawaida, ni kitu ambaye is a mystery. Kwa nini huyu anataka mali?
Ni kama ukienda mahali, nilikuwa naona huko ushago wakati nilikuwa tunakaa ushago, wedding. Wakati kuna wedding, si watu walikuwa wanapanga mlolongo wanapewa chakula. Sasa kule unaona mtu anaiba sahani mbili. Anajaza food sahani moja na hata maliza hata hiyo moja. Lakini hii ambayo ako nayo hatosheki nayo, bado anataka ile ingine.
Yes.
Sasa yeye anatafuta sahani ingine, na hata akipata sahani ingine, afadhali ang'ang'ane ajaze hizi sahani zingine, na hii ambayo ako nayo hatamaliza.
That is inordinate desire. Ni msukumo ambaye si wa kawaida, si wa kawaida. Kwa hivyo those rich people ambao unaona wako na mali, anatafuta mali hapa na pale, ana msukumo ambaye si wa kawaida.
It is not in line with the yani virtuous
The most important thing is food and raiment. This person akona food na akona raiment.
Na kuna raiment.
Sasa hii ingine ambayo anazuia wale ambao hawana hizo.
Ni ya nini? You see now, therefore, that we may the better understand what the sin of covetousness is, which our Savior does so earnestly caution against, it will be requisite to consider more particularly wherein the vice and fault of it does consist. You see now, ni wapi? Whilst we are speaking against covetousness, we must not, under that general word, condemn anything that is commendable or lawful. So hapa lazima kwanza tuelewe, kwa sababu tunaweza kusema covetousness ni nini? Ni tamaa. Lakini sasa Christ mwenyewe lazima tuelewe ni the limit pahali mambo inaweza kuitwa covetousness na kawaida, kwa sababu hata sisi ambaye, hata huyu mtu ambaye he is not after riches anakosa ni kwa sababu gani? Hana chance. Kuna watu ambaye wanalia hapo wanasema ati oh, nani ni corrupt, nani so and so ni corrupt, lakini hata yeye akipelekwa pale
Apate ka nafasi.
apate nafasi atakuwa the same. How many politicians tumekuwa tuna elect kila mwaka wanasema mimi mkinichagua nikienda pale, akienda hapo anakuwa the same.
Si.
President anafika pale anatoa huyu anaweka huyu, akifikiria akiweka huyu mambo itakuwa sawa, lakini unakuta inaharibika zaidi.
Anaharibika zaidi.
So kuna watu ambaye lazima tuelewe covetousness ni nini, tamaa ni nini, because tukiangalia covetousness is not a provident care about the things of this present life.
Provident, eh?
Provident care about the things of this present life, because everybody must work.
Must work.
Kila moja sio provident ati, yani sio ati what God has set in this world, ametupatia kila mtu njia ya kufanya nini, ya kutafuta.
Ya kutafuta.
Kwa hivyo the providence of God in this world na ile njia ameweka tutafute, hiyo hatuwezi kusema ni nini, ni tamaa, ni tamaa. Hatuwezi kusema ni tamaa, kwa sababu hiyo ni kawaida, lazima tufanye nini, tutafute. It is not a regular industry and diligence for the obtaining of them. Kwa hivyo our diligence kutafuta, our industry kufanya kazi haiwezi wholesale kusemekana ni nini, ni covetousness.
Covetous.
Hapana, hatuwezi kusema ni nini. So every degree of love and affection of them, ati kama unapenda kitu fulani in your life ama affection of a certain business ama ina msukumo fulani kwako, sio kusema ati you are covetous.
You are covetous.
Hapana.
Unajua hii covetous kwa Kikuyu ni ile tunasemaga kuhimbiria.
That is it. Kwa Biblia. Kwa sababu Christ mwenyewe anasema namna gani? Ukisoma Matthew 6:25 anasema nini? Matthew 6:25 anasema nini? Take no thought for your life, what you shall eat or what you shall drink, nor yet for your body, what shall you put on. You see now, hapo Christ anafanya nini? Anakataza. Take no thought. Tunataka tuone hapa Christ anasema take no thought, lakini pale anasema nini?
Covetous.
Anasema nini pale tu? Tunasoma take heed of covetousness.
Covetousness.
You see now? Kwa hivyo ni kumaanisha hapa anasema take no thought for your life that you shall eat, what you shall eat or what you shall drink. Lakini pale ana caution of covetousness, which means ukiangalia hapa, ukisoma, ukiangalia hapa, hebu soma 26 ya hiyo inasema, behold the fowl of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. And Verse 28 inasema nini? The same one. Why take you thought for raiment? Consider the lilies of the field, how they grow. They toil not, neither do they spin. Sasa hapo anaongelesha watoto wa Mungu. Msifanye nini? Msifikirie kutafuta ama nini. Tunataka kuona covetousness pale inakujia. Nani hawa wanaambiwa take heed? Maanake Christ still anaongea juu ya watoto wa nani? Wa Mungu bado. Haya, ukienda verse 22 inasema namna gani?
Matthew 6:22.
Waambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini.
Okay. Now, tunataka tuone hiyo verse 22 inasema, and he said unto his disciple, therefore I say unto you, take no thought for your life, what you shall eat. Sasa naongea juu ya mitume. Lakini ukienda tena Matthew 10:9 inasema nini? Provide neither gold nor silver nor brass in your purses, neither coat nor scrip, which no man ever understood as a general law to all Christians, but as a particular precept to the apostle at that time. Kwa hivyo hapa unaona tena anaambia mitume msibebe nini? Msiende na kitu na msibebe gold ama nini in your purses. Kwa sababu anataka kuambia nini? Anataka kuambia nyinyi all things are going to be provided for. Na tena pale amesema katika Matthew 6 anasema namna gani? Angalieni nini?
Ndege wa
Ndege wa angani ambaye hawafanyi kazi. So hapa Christ still is talking to the children of God. Anaongea bado kwa watoto wa Mungu. Tunataka tuone there is something I want us to see. Ebu soma 1 John 2:15. 1 John 2:15. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Bado hapo anaongeleshea watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Manake watoto wa Mungu hataki kuwa na tamaa. Kwa hivyo there's another point verse nasema Matthew 6 inasema, lay not up for yourself treasures upon earth, but lay up for yourself treasures in heaven. Bado hapo anaongelea watoto wa Mungu. Ukienda Luke 12:4 inasema, be not afraid of them that kills the body, that is, fear them not so much as him that can destroy both body and your soul. Na the same Luke 14:26, if any man come unto me and hate not his father and mother and all that he has, that is, if he does not love me more than all these things, he cannot be my disciple. So all these things nataka tuangalie tuone kwa watoto wa Mungu anasema namna gani, ndio tuelewe about this covetousness. John 6:27 anasema, labor not for the meat which perisheth, but for that which endureth to everlasting life. Bado anaongelesha watoto wa Mungu. Labor not. Usifikirie mambo ya hii mambo ya kuishi ambayo inaisha. Wewe subukia that eternal life. Colossians 3 tunasema, let your affection on this, on the, yes, sorry, set your affection on things above, not on things on earth. So here tukiangalia tunaona Christ akiadvise watoto wa Mungu vile wanatakiwa kuwa na vile wanatakiwa kufanya kazi ya Mungu na tamaa zao pahali zinatakiwa kuwa. All these things ndio these verses zinatufundisha. Love not the world, neither the things of the world, that is, do not overvalue them. You see now, do not love them so much as not to be able to part with them for Christ. So hapa wakati Christ anasema hata kana kwamba unapenda vitu za dunia, hata kana kwamba unapenda vitu za dunia, usizipende kuliko nani? Kuliko Mungu. Wakati umependa kitu ya dunia kuliko Mungu, that is covetousness. Hiyo ni tamaa.
Na ndio hapa Christ anakataa. You see now, Christ hapa ndio anakataa. Manake tumeona kufanya kazi ni kawaida.
Ni kawaida.
Ni kawaida. Lazima ufanye kazi, Njoroge. To be diligent and industrious katika kazi bado ni kawaida. Maybe you have a passion ya kufanya kazi fulani, fanya hiyo, ni kawaida. Maybe kuna pahali yenyewe umeona hapa nikifanya hii kazi hapa pesa itaingia, ni sawa. Hakuna pahali Mungu amesema usitafute nini, usitafute riziki kama inaingia, ama useme kwa sababu zitaingia mimi sitaki. Hapana, Kristo hapo hajasema hivyo. Lakini sasa hapa covetousness inaingia nini? Love not the world, neither the things of the world. That is, do not overvalue them. Do not love them so much as not to be able to part with them for Christ. Don't hold the money. Unaona kuna watu wako na pesa mingi, na tuliongea hiyo juu last time. Tukaona kuna watu wako na pesa mingi sana. Akienda atasema Mungu amembariki. Lakini amekubariki wewe uchukue pesa ukiweka wapi? Kwa mabenki zikae. You hold that money. Lakini Mungu amekupatia hiyo pesa kwa sababu ya nani? Ya maskini, ya maskini wengine ambaye hawana. So wewe ukiambia watu Mungu amekubariki, kweli amekubariki? Ha? Yeye atasema amebarikiwa kwa sababu yeye anaona ako na pesa, lakini hizo sio baraka za zile Mungu anasema ni baraka za kweli. Because baraka za kweli ni wakati wewe umebarikiwa na unabariki wengine. Kama wewe umebarikiwa na haubariki wengine, hiyo ni nini? Ni tamaa. Hiyo ni covetousness. Hiyo ndio tunaita tamaa. So when the scripture commands us not to love the world, this is to be understood comparatively, that we should not love these things in comparison of God and the great concernment of another world. Kwa hivyo wakati Christ anasema tusipende hii mambo ya dunia, it is in comparison. Kwa hivyo kama mtu wa mwili hajui another kingdom of heaven, kwa hivyo kwake he has no comparison. Ni kweli?
Yes.
Si ni kweli hapo?
Kabisa.
Yeye hana comparison, but Christ here yeye anaongea kwa watoto wa Mungu ambaye you must take things in comparison. Take heed of covetousness. Kwa sababu gani? That is not in line with the children of who? Of God.
I think vile nafikiria hapa ni vitu viwili kwa hiyo point ya comparison. Kwa mfano, I am breathing. Sasa hii breathing it's making me to be alive. Lakini nisifikirie kupitia kwa breathing yangu ndio naishi. It is God who is making me to live.
That is it.
Sasa huku duniani sasa tunaishi. Kuna mtu ambaye anasema anatafuta sana na ana invest sana kwa sababu anafikiria kwa kutafuta kwake ndio anaishi maisha yake, maisha uhai wake, the life ambaye ako nayo kwa huku duniani ndio haikuwa na maisha mazuri na aishi vizuri, anafikiria ni ile mali ambayo anatafuta.
That is it.
Lakini sasa hiyo vile amesema pale providential, hiyo ina work. Mungu ndio tuishi, ni Mungu anafanya tuishi. Sasa ukicompare ambapo utaishi milele forever, kule hutakuwa unalima, hakuna kitu utakuwa unafanya, but you are going to live in eternity. Who is going to sustain you there?
Is God.
It's God. Why not trust him in this temporal life we are living?
Even here. That is it. So in comparison, napa Kristo sasa kusema you compare yourself, take heed, because through providence in everything Mungu ndiye anafanya nini?
Anakuendesha.
Anakuweka. Na Mungu akisema kabisa you are going to be poor, you are through providence you are not going to have money, you shall die poor. Hata ukifanya namna gani utakuwa hivyo. Kwa hivyo hata tamaa zako zikiwa namna gani, you won't be. Kwa hivyo ujue hata kana kwamba through providence unafanya kazi, take heed, usiwe na tamaa. Manake tamaa hii inakujia wapi? Sasa hapa ndio tamaa inakujia. Sisi wote tunatafuta, sisi wote tunaandikwa kazi.
Na hakuna mtu anaambiwa asiandikwe kazi kwa sababu yeye ni Mkristo. Sisi wote tutaandikwa kazi na tufanye kazi. Lakini ukiandikwa kazi, hii kazi unaifanya, ile pesa unafanya inakutosha. Inakutosha. Kama inakutosha, then you are supposed to be contented. Hautakiwi kufanya corruption. Hautakiwi kufanya, yani kutofanyia watu services kwa sababu hajakupatia nini?
Pesa.
Pesa. You see now? So a Christian should be very careful hapa.
Na vile vile hiyo kazi ambayo bado unafanya, usifikirie in any way ati hiyo kazi ndio inakusustain bado.
Hapana. Bado ni Mungu anafanya nini? Through that kazi, Mungu ndio amekupatia hiyo kazi na anakusustain. Kwa hivyo you give glory to who? To God. And you cannot give glory to God wakati unafanya mambo ingine ambaye hayabatani na the truth of God. So hapa ndio Kristo anasema take heed of covetousness. Kwa sababu usipo, yani ukikaa kama watu wengine utajikuta already tamaa ifanya nini? Imeingia. Mtu amekuja pale anakuambia kuna kitu nilikuwa nataka unifanyie hapa. Sasa na si unisukumie, umwambie hapana, unajua haiwezekani. Lakini akikwambia wewe enda ukule lunch. Unaweza kumwambia akuja saa 8. Sasa umefanya nini? Saa 8 hata sasa ulikuwa unamwambia haiwezekani labda 2 days, lakini kwa sababu amenunua lunch hata unamwambia by saa 8 pitia hapa. That is covetousness. Why? You might think ni kitu kidogo sana, lakini wewe you are not at your trust. Maanake wewe ni kana kwamba unasukumwa na tamaa ya faida but not to glorify God. Why have you accepted a bribe? Ukijua kabisa hii bribe ndio imefanya ufanye kazi. That is, hiyo ndio tamaa Christ anakataa. Lakini kama ungejua kabisa hii kitu inachukua siku 2 in the normal process, wewe sema inachukua siku ngapi? Siku 2. Mwambie kuja, nitakufanyia kazi yako, lakini kuja that day utakuta hiyo kazi yako imeharibika, imekamilika. Lakini usikule kitu, wachana naye. So hiyo ndio Christ hapa anakataa. So that when the scripture commands us not to love the world, this is to be understood comparatively. Hiyo tumesema. But it does not forbid us to love this thing in a due degree.
Yeah.
Yeah? But it does not forbid us to love these things in a due degree and with a due subordination to those things which are more excellent and of infinitely greater concernment to us.
Like life.
Kwa hivyo ni kumaanisha hivi vitu hata kana kwamba tunazipenda, kwa sababu tunaweza kuwa kuna kitu tunafanya, lazima siwe under subordination.
Kwanza hata kama tumeamua tusifanye covetous, at the same time hakumaanisha tusichukie.
Hapana. Tufanye kazi, but in some degree, sorry, it does not forbid us to love these things in a due degree.
Yeah.
Lazima tu, kwa sababu kazi unaweza fanya kazi yako na kuna kitu unaona kabisa hapa iko na faida, wewe fanya in some degree kwa sababu hiyo kitu unaipenda, and with a due subordination to those things which are more lakini hata kana kwamba hiyo kitu unaipenda, lazima uangalie sana that you don't, yani hiyo kitu hauipendi juu ya kile kitu ambaye ni cha maana sana, ambaye ni ufalme wako wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Sasa hapa ni watoto wa Mungu tu wanaweza kusikia hii, kwa sababu watu wa mwili hiyo hawawezi. Huwezi kuwaambia, manake wao wana vitu za mwili, afadhali hata akuue, lakini apate hiyo kitu. Kwa hivyo ni kusema mtoto wa Mungu hapa anatakiwa aangalie sana. Ndio kitu naipenda, lakini isiwe juu ya ufalme wa mbinguni ama the gospel of our Lord Jesus Christ. For nothing can be more inconsistent than to recommend to men diligence in their worldly calling and employment as what? As worldly calling and employment, as the scripture frequently does. And that in order to the attaining of the good thing of this life, and yet to forbid us to love these things at all. Kwa hivyo ni kusema nini? Besides that, we are commanded in scripture to be thankful to God for bestowing on us the blessing of this life And we are to love him upon this account. To be thankful to God. Hivyo ndio tunatakiwa. That ile kazi Mungu amekupatia, be thankful to him. You see then that those are which the scripture does not condemn as any branch of degree of this vice of covetousness, a provident care and a regular industry, and such a degree of love to the things of this world as is consistent with the love of God and the care of our soul. Kazi yote tunafanya ambayo ni consistent with the care of our soul. Kama tunaangalia, hata kama kana kazi tunaifanya na bidii gani, lakini tunaangalia tusitoke nje ya ukweli wa Mungu vile anataka, ama the love of our soul or the care of our soul. When you say the care of our soul, ni kufanya mambo ambaye it is not in line with the gospel of our Lord Jesus Christ. Usidanganye, usiwe na tamaa, usifanye mashortcut ati ndio upate hii. Kama kabisa kabisa unajua wewe ni mwana wa Mungu, take heed, kwa sababu hiyo yote usipofanya hivyo utaumia sana.
Mwalimu, kuna swali.
Uliza.
Now, the question is, is it possible? Is it possible?
Eh? Yeah, it is possible, as we are going to see how.
Thank you.
Yeah. We are going to see how. It is not possible to the worldly man, but to a child of God, it is possible. The worldly man hawezi. Manake, all his energy, he is being guided by the spirit of this world. But with a child of God, there is a difference, because you are two in one. The seed of God is growing in you. That's why tunaambiwa you mortify the things of this world, because you have the Spirit of God, which is still growing in you. You know, God knows you cannot practice these things ati kwa sababu umekuwa Mkristo leo kila kitu imefanya nini? Imebadilika. Hapana. Anajua bado there is that old man ambaye atafanya nini? Bado atakuwa anang'ang'ana. Na utakuwa na tamaa kama wale wengine. Let me tell you, hata hii corruption unasikia, kama policeman hata akiwa kabisa ni mwana wa Mungu, kujitoa kwa hiyo corruption ya mlungura ni ngumu sana. Atajikuta saa yote anakuwa tempted. Manake hii pesa hata analetewa hivi na watu. Wacha tu niko na hii. Mpaka naona anasema lete, lakini si kesho usiniletee, mimi sitaki mambo. Lakini amefanya nini? Amechukua. Ni temptations. Hii temptation inakuja kwa sababu by nature that old man bado anafanya nini?
Bado anaendelea.
Bado anaendelea na ako pale ndani. Lakini sasa for a Christian the advantage is this. The Spirit of God bado inakupigania. And eventually hata hiyo corruption itafanya nini? That nature itafanya nini? Itakuwa suppressed. Na utajikuta wewe uko sawa. Lakini huu mwingine hawezi. Huu mwingine ataendelea. Tutakuja kuona the evil yake another time. But now tunataka tuone the nature of covetousness. So, covetousness is a word of a large signification and comprehend in it most of the irregularity of men's mind, either in desiring or getting or possessing and using even their estate. Kwa hivyo covetousness, tukisema tamaa, ina enclose a wide range of desires. Sio kakitu kadogo. One, covetousness in the desire of riches consists in an eager, sasa ni utajiri, an eager and insatiable desire after the things of this world. This the scripture condemn. Hiyo ndio scripture ina condemn. Where? Ukisoma Isaiah 5:8 inasema namna gani? Isaiah 5:8 inasema, woe unto them that join house to house and lay field to field till there be no place that they may be placed alone in the midst of the earth. Kiswahili?
Ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba na kuweka shamba karibu na shamba, hata hapana nafasi tena, nanyi hamna budi kukaa peke yenu kati ya nchi.
Ehe. You see now? Sasa hiyo ndio tunaita covetousness. Mtu ambaye anaongeza nini?
Nyumba baada ya nyingine, shamba
Nyumba kwa nyumba, shamba kwa shamba. Huyo mtu ni mtu ambaye kabisa kabisa yeye hatosheki.
na bali kuna wengine hata hawana mahali ya kuweka kitu.
Eh? Kuna mtu anaenda ananunua yani kichaka yote, area yote, watu wanalima kwa barabara, lakini yeye because he has money anataka tu kusikia pahali panauzwa. Let me tell you.
Wajua hata kuuzwa, anataka afinyilie hao watu wawasukume awapeleke mahali kwingine ili yeye apanuke.
Eh? Si umeona kuna watu wanaenda kusema wanabomoa kijiji fulani ndio hiyo area anunue, maana yake iko in a prime area. That is covetousness. Hiyo ni tamaa. Na hiyo ndio Christ hapa anakataa. Anasema take heed kwa sababu you are oppressing others. Kuna watu wamefanya mazito sana hii duniani na sio kwa kukosa mali wako naye. Anataka anunue land, watu waondolewe, aweke sengenge, afunge, swala ziwe zinakaa kwa hiyo land. Lakini binadamu afanye nini? Aondolewe.
Ateseke.
Hiyo ndio tamaa ambayo tunaambiwa this ndio inakataliwa na our Lord. And this is that which our Savior here in the text seems to have more particular respect to when he cautioned men against the sin of covetousness, as appear both from the reason which he gives of this caution and from the parable whereby he illustrated it. So, anasema, take heed and beware of covetousness, for the life of man does not consist in the abundance of the thing which he possesses. Huyu mtu ambaye kabisa anaongeza land to land, he is a billionaire, lakini bado hatosheki, bado hatosheki. So wealth and content do not always dwell together. You see now, nay, so far from that, that perhaps they very seldom meet, wealth and content. That means they seldom meet together. Wakati ni kusema nini? Wealth is like two rail. Wealth and content, to be content, they never dwell together. Why? Unaweza fikiria mtu ambaye ako na pesa ndio atakuwa nini?
Content.
Content. Lakini it is not that way. Huyo ndio kabisa, hata he is not, yani kabisa kabisa he is not contented.
Yeye hata ndiye maskini wa mwisho.
Yeye ndio maskini. Yeye ndio maskini. So they'll go, they are just like two rail. They'll never meet. They'll never dwell together. Huyu mtu ambaye he is seeking for wealth hatatosheka. Hatatosheka.
Yeye ni maskini. Kwanza hata yeye ndiye analia shida sana. Ukipatana na yeye, nini?
Yes.
Umenikumbusha Mama Ngina. Wamama walienda kumuona huko ati awasaidie. Anawaambia yeye ni mjane.
Yes. Atasema hivyo.
Kama mjane mnakuja kwangu mimi hata mzee sina. Kuna shida mingi sana.
Yeah. Hawana wale ambao wako na mali ndio hawana.
Na ni ukweli.
Ndio wanakuwa kabisa, kuna yani tunakuta kabisa wanakuwa na shida mingi, hata ikwambia shida, hata unakuta saa zingine amekaa peke yake.
Ni ukweli.
Hata kusocialize peke yake hawezi.
Unajua yule hana kale kakitu anapata kidogo, yeye anatosheka nayo.
Yes.
Juu hajui kesho vile kutakuwa, yeye anaridhika.
Yes.
Lakini sasa huyu anapiga mahesabu mpaka zile zenye haziko.
Lakini mwalimu, hii point ya content. Ukiona hata content hii kabisa, unajua hii sasa venye tunasoma ni vile tulisoma ile lesson ya kwanza ya asubuhi. Vile tulisema sinaenda vizuri sana. Aaron in this world hakuwa na inheritance.
Yes.
Inheritance ya Aaron ilikuwa ni Mungu. So unakuja kuangalia kuona God is infinite. So mtoto wa Mungu, hizi vitu zote za dunia Compulsion yeye anavalue Mungu. Anasema afadhali nilose hizi vitu and I gain God.
Yes.
So in that sense hakuna kitu in any way ambacho atacompare, atalinganisha, because yeye ako na Christ mwenye huwezi linganisha.
He has the true riches.
Huyu mtu wa dunia, because soul yake iliumbwa iwe ya kuabudu God, a deity. Kuna mtu amepiga simu kwanza. Endelea.
So there is covetousness likewise in getting an estate. And the vice or evil of this kind of covetousness consists chiefly in these three. Covetousness of getting an estate, watu kupata mali mingi sana. Shida inatokea wapi? Wakati hawa watu wanataka kupata mali mingi sana hapa duniani, inatokeaga wapi? Ako na tamaa, anataka mali, na ni kweli kabisa kabisa anataka mali na anataka aendelee. Kama vile tunasema he can never be content ni moja. In the use of unlawful and unjust ways to get or increase an estate. You see now? Kwa sababu huyu mtu ambaye anatafuta wealth of this world, he'll never be contented. So what is he going to do? He will use unjust method of getting riches or increase an estate. And unjust inakuja kwa sababu gani? Because he content, the soul of man, kama vile ndugu alikuwa anataka kusema, can never be contented by any creature. Hata ukapatiwa dunia mzima is a creature. The soul of man is not meant to be contented by any creature. Ati kwa sababu umeona ile kitu, hata hawa watu wangu wanafurahisha yani macho yao tu, macho yao na imagination. Ako na land, ako na kitu fulani anaona, sasa raha yake inafanya nini? Anaona kana kwamba atatosheka. But there is no contentment. That's why, kwa sababu hii contentment you can only get it in Christ and in God, because he is the true satisfier of our soul. Our soul needs God. That's why anasema wale ambaye ni watoto wa Mungu, their inheritance is who? Is God. Because in God they will be satisfied. But huyu mtu ambaye ni wa mwili na ni mtu hapa duniani, yeye he is after the worldly things of the world. Na yeye kwa sababu the soul bado ina, yani there is a vacuum which can only be filled by God. He is always after kutafuta, akifikiria akipata hii atafanya nini? Atatosheka. Lakini hawezi. Hawezi. So kwa sababu hawezi, what happens? The more anapata, the more desires zinaongezeka. So usiblame hawa watu unaona wakiwa wameandikwa kazi, wengine ni maminister, wengine yani they want to be president, wako na mali nyingi sana. Uulize hawa watu ni kwa nini wanataka kupata mali nyingine na wako naye? It is because they have a desire ambaye this desire wanafikiria wakipata hii watafanya nini? Watatosheka, lakini hawawezi. Sasa hapo itabidi, kwa sababu anatafuta na hapati, atatumia even unjust means. Unjust ni kusema hata sasa kutumia njia ile ya kawaida ya kupata riches. Manake yeye sasa amekuwa na tamaa. Kama ana biashara alikuwa anaingisha 1 million per month, ako na tamaa ambaye anaona a project ya 1 billion. 1 billion ndio anaona sasa, ameanza kuona project ya 1 billion. Sasa hii project ya 1 billion akiangalia, kwa sababu hawezi hii pesa kuzipata sio rahisi, sasa ataanza hata kutafuta shortcut vile atafanya hiyo product, hiyo project ya 1 billion. Sasa hapo tunasikia atatumia unjust mean, kwa sababu tamaa zake zimezidi na zinaendelea zikiongezeka. Akienda akifanya hiyo biashara ya 1 billion, bado ataona ya 1 billion, ya 2 billion. So anaendaga namna hiyo. He'll never be satisfied. You see now, he is a covetous man who by the greediness of gain is tempted to do any unjust action, whether it be in the way of fraud and deceit Or of violence and oppression. Na tunaiona in our society corruption. Tunaiona corruption. Na ndio niliwaambia hata ukiona mtu kabisa ambaye he's a corrupt person, hata akienda kanisani ajaribu yani to be holy namna gani, ni uongo. Let us call a spade a spade. Ni uongo. Manake a child of God, he should not be covetous with riches. He should be very cautious. Yani sio mtu unaweza kuta yeye anastakiwa na fraud fulani, ati ameiba kitu fulani, amefanya hivi. No. And that's why tunasema sometimes hata hawa watoto wa Mungu kupata, yani kupigania hizi viti za dunia hawawezi. Kwa sababu yeye hawezi ongea uongo. Ambia watu naenda kuwafanyia hii na wewe hauna kitu. Atuambie mimi nataka kusimama upresident and I have nothing. Niwaambie when you are going to give me your money, I'll just put them the way they are. Watasema huyu mtu nataka sasa afadhali tupatie yule ako naye, huyu kwanza kitambo hivi. Because wataona kama ni mtu wa kawaida tu ataenda aibe. Kwa sababu watapiga hesabu waone wewe utaenda kufanya nini? Kwanza utaenda kuiba, ndio fanya nini? Ndio sasa usafu wao. Lakini hawajui mtoto wa Mungu hata hiyo pesa akipatiwa ni nyingi sana, hata sijui anaweza peleka wapi. Maana hata kwa kupeleka, yani labda apatianage tu afanye mambo mengine. So ukisoma Mark 10:19 nasema namna gani? Mark 10:19.
Sema, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
That is it. Hiyo ndio commandment ya watoto wa Mungu. Usifanye ni usiibe, usiue. Lakini huu mtu ambaye ni covetous ataiba, ataua. Hii mambo yote atafanya kwa sababu ya nini? Ya tamaa. Hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia. Na ndio tunaambiwa ukisoma Mathayo inasema thou shalt not murder, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not be a false witness. Ni wangapi wanabea false witness? Anaambiwa ameiba. Ama wengine ni maloya. Anaenda kotini anasimamia mtu na anajua ameiba na anasema hajaiba. Si ni kweli? And yet huyo lawyer on Sunday unamkuta kwa kanisa, he is holier than thou.
Na hiyo pesa naipeania tithe.
Na hiyo pesa amelipwa pale anapatiana pale ni tithe kwa kanisa. Na yeye he has given a false witness. Kwa sababu hata wakati mtu anafanya jambo unajua kabisa ni mwizi, you are a lawyer. Na unajua kabisa huyu mtu ameiba, anakuja anakuambia, alafu anakupatia pesa ndio haribu hiyo kesi, na unajua kabisa ni mwizi. Sio ni tamaa? You are covetous. You are not a Christian. Where is you know you are not a Christian. You cannot be a Christian and yet we to have a false witness. Ndio nawaambia kabisa, let me tell you gentlemen. In this world to get a Christian hivi ni wachache sana. Wakristo wa kweli ni wachache sana. Very few. Wale ambaye tuko nao wengi ni pretender. In a church, labda hizi unaona siku hizi, labda unaweza pata out of wale wako pale labda ni 1% ambaye ni Wakristo wa kweli. Hao wengine wote ni watu wa kujifanya. Hakuna. Hakuna. Ukisoma Matthew 7:12 nasema, therefore all things whatsoever you would that men should do unto you, do ye even so to them. That is, you should not have man to be injurious to thee in anything, to be not so be not thou to any other man in any kind. Yale ambayo hungetaka wewe ufanyiwe na binadamu, wewe mwingine, na wewe usifanye. Hawa watu unaona wako tumewachagua wako katika yani leadership. Yale mambo wanafanya ndio unaona wakati yeye sio yeye anafanya. Corruption ikitajwa pande nyingine na yeye hayuko, unakuta yeye amekuwa mkali pande hii. Eh? Eh? Kwa sababu hapo hapo. Sasa unakuta ni mchezo tu wa paka na panya ile inaendeleanga. Eh? Hmm? Watu wanataimiana hivi.
Asikie tu wewe umetajwa pahali fulani, agonge wewe. Yule mwingine akitajwa pande hii. You see? So ni watu ambaye wanaongozwa na tamaa. Na this one our Lord amekataa. Take heed. So love worketh no ill to his neighbor. Upendo. Therefore love is the fulfilling of the law. Huyu mtu ambaye ako na tamaa kweli ana upendo? Ana upendo kwa wenzake? Huyu mtu ambaye ako na tamaa mpaka anachukua mali ya wenzake ajifunike naye, kweli ako na upendo? Kwa hivyo upendo, love is the, yani is the sum of the law. The vice of covetousness in getting wealth does likewise consist in an anxious and tormenting care about obtaining the things of this life. Nasikia, the vice of covetousness in getting wealth does likewise consist in anxious and tormenting care about obtaining the things of this life. Sijui kama mnaonanga wale watu wako nazo wakiwa na pesa, vile wao wanakuwanga tormented wakati wanaendelea kutafuta pesa. Hata kulala hawalali, ni kweli? Kulala hawalali. Unaona hawa, in fact unaweza kuta watu wanasema, "Hey, unajua huyo mtu kabisa, hata ukiona ako na mali, anaamkaga saa ngapi? Saa 11 namkuta kwa ofisi amekaa." Si mnasikianga vitu kama hizo? Kwa hivyo ni kumaanisha tamaa ya mali ya dunia is tormenting. Is tormenting kwa sababu gani? Angalia a politician. Kwa nini a politician ambaye ako na billions ama pesa mingi sana kwa nyumba, kwa benki na mabiashara, kwa nini angetaka aende akatukanwe na watu wakiambiwa hivi na vile? Si angekaa kwa nyumba kule? Kwa nini anaenda pale? Hata anaambiwa mambo mazito sana, lakini bado anajifanya hapo tu, si ni kweli? Kwa sababu gani? Juu ya nini? Ya tamaa? Ya tamaa. Akiulizwa ni tamaa ya nini, atasema ni tamaa ya nini? Anatafuta nini? So hii tamaa is very tormenting. Very tormenting. Yaani inasumbua, inaumiza hata hawa watu unaona wakitafuta hii mali. Inawasumbua. Huyu mtu kabisa kabisa halali, akiwa na magari nyingi, hizi zinaenda pande gani? Anataka kujua biashara inaenda pande gani, yeye kabisa kabisa halali. Kwa hivyo lazima tuangalie, tusifikirie ati hii tamaa ni kitu mzuri. Kwa watoto wa Mungu tunaambiwa tusiwe na hiyo tamaa. Mimi kuna mambo saa hii unaweza kuja kuniambia ya biashara, nikwambie mimi siwezi. Hata kama inaleta milioni ngapi, nikwambie hapana. And I speak that before God, my Redeemer. That kuna mambo unaweza kuja kuniambia saa hii ati ni biashara sijui inaenda nitakuwa nikifanya hivi. Nikwambie sitaki. Wacha hiyo pesa ikae. Kwa sababu nitakuwa nikifikiria ati nini natafuta? Ni comfort. Nikifikiria ni comfort natafuta, nikute nimeingia kwa shimo ingine kubwa sana. Ambaye kabisa kabisa hata kulala sifanyi nini? Silali. Ati ni pesa. Na kiatu ni gani? Ni ile moja tu. Tumbo ni gani? Sasa hiyo milioni mnataka kunipatia, yani niwe nikifanya nini? Kuna mambo mengine ukifikiria kwa ukweli kabisa utakuja kuona these things they are tormenting. They torment you, lakini wewe haujui. Unaona mtu ako na mali mingi, lakini yeye ukimwangalia ni kama kwamba alimeza waya. Hata mwili hana. Unafikiri ati ni kujua ati anakaa vipi? Hapana, ni masumbuko, tormented in the mind. Hana peace of mind. Let me tell you, usifikirie mtu akiwa kabisa anakuwa haunted hata ati na serikali, ama unakuta mtu kabisa ako na pesa, anaona kana kwamba atastakiwa, anasikia kuna kesi na muandama, ufikirie ati huyo mtu ati yeye is superhuman. Ati he is not, ati hasumbuki, anasumbuka. Si ni kweli? Anasumbuka. Hata wakati anatafuta haya maloya wakupatia ndio wapatie pesa, waende wakatetee yeye. Unafikiri hata hiyo sio kusumbuka? Ni kusumbuka. And let me tell you, the moment you hear somebody ako na kesi kotini, hata hii kesi usikia tunaenda kuitika, tunaitika siku gani? Hiyo kitu inasumbua mtu. Hiyo peke yake tu, yani Hiyo tu peke yake ati una kesi labda hata hiyo kesi utakuja kushinda, lakini kwenda kuitika ati unaenda kuitika, hiyo kitu inasumbuanga mtu mpaka unaona kabisa wakati hiyo kesi itaisha atasikia ni kama amefanya nini, amepumzika. So usione ati hawa watu wako na makesi mingi ufikiri ati they are comfortable. Hapana, ni kujikaza mbele ya nani? Ya watu. Ni kujikaza tu, watu wanajikaza. Lakini wao kabisa akiwa amekaa pahali amekaa, anajua kabisa kabisa kuna kitu inamsumbua. Hata akicheka ni meno anafanya nini? Anatoa peke yake muone meno. Lakini ndani hacheki. Ndani hacheki. Na hiyo ni ukweli. Hacheki. So we distrust the providence of God when, after we had used our best endeavors and begged his blessing upon them, we torment ourselves about the issue and event of these things. We distrust the providence of God. Nataka kusema namna gani? Wakati wewe unatafuta mali na Mungu anasema atakupatia, na anajua through providence of God anataka ufanye vile utafanya, the result ugojee nani? Ugojee yeye, kama vile ndugu amesema. Ugojee Mungu. Wewe ufanye vile utafanya, ugojee Mungu. So wakati wewe unaanza kutorment yourself through shortcut, You are distrusting God. Unaelewana? Huyo Mungu ambaye unasema unamwamini, you are distrusting him. Wengine wameomba, wameenda fasting, Mungu apatie kazi. Lakini wakati amepatiwa kazi, after some times ameanza kuwauliza, na hapa hakunanga shortcut zingine. Ameanza kutafuta njia za kunini? Za kukula. Tunaelewana? Na wakati alikuwa anaomba,
Alikuwa mnyenyekevu,
alikuwa mnyenyekevu sana. Mungu naomba tu ukinipatia kazi nipatie, anapatiwa. Akipatiwa hata ile mshahara haitamtosha sasa.
ana
Sasa ameingia pale michoro sasa.
michoro.
Yeye hata ndio mbaya sana. Hata ukienda kwa ofisi yake, hata akiona hauna kitu, hata hataki kuongea na wewe. So you distrust God. Wakati wewe mwenyewe providence, Mungu ameleta providence, lakini wewe mwenyewe mpaka hiyo providence tena umeanza kutumia njia zako. Badala ungojee useme kama Mungu umenipatia kazi, even the next step utafanya nini? Wewe mwenyewe ndio utalipeleka. Sasa unakuta mtu anaenda tena anaanza kujitafutia sasa. Amesahau Mungu ndio amemweka pale. So hapo ndio Christ anasema take heed of covetousness. Take heed of covetousness. So diligence in our business is the way to get an estate. Diligence. But no man was ever the richer for tormenting himself because he is not so. Eh? Diligence, kufanya kazi na nguvu na kutafuta ndio inatupatia yani riziki yetu ama utajiri yetu ama ile yani kile kitu Mungu akitaka tupate. Lakini ukitorment yourself kwa ati unataka sana, you will not be the richer because at where you are tormenting yourself. Hapana, you will be the loser. Manake hata ukipata labda umeipata kwa njia mbaya, unakuta tena imekuja imeng'olewa yote, imeenda. Usifikiri kuna mtu anaweza kufurahia wakati ameiba pesa tena unakuta tena zote zimekuliwa na nani? Na maloya. Is he happy? No. Eh? He is not happy, manake anaona tena pesa zote zimefanya nini? Zimeenda. So the reason why men seek the things of this world and take pains to get them is to make life convenient and comfortable. Si ni kweli? And consequently, he that torment himself about the getting of these things contradict himself in his own design, because he makes his life miserable that he may make it comfortable. Yule mtu ambaye anatafuta mali, ambaye anafikiria by unjust method he is going to make himself comfortable. The end result, he is contradicting himself. Kwa sababu gani? Akifikiria sasa kupitia hizi njia he will be comfortable, he will be most miserable. Why? Kwa sababu ile njia ametumia sio njia halali. And because God is always The wrath of God is always against evil. Kwa hivyo wewe, even if you are going to be comfortable, ukiona na mafikiria yako, there is always a repercussion ambaye itakufuata. And that's why nisoma pale ingine nikaona, that's why ukiangalia kuna watu katika familia zao unakuta wako na mashida mingi sana na uwanga hawaelewi ni kwa sababu gani. Mungu anasema wakati mzazi amekosa atafikishia how many generation?
4.
Four generation. Hiyo makosa ya mzee itafuata four generation. So kuna watu unaweza kuta kabisa wanaweza kusema sasa hatujui hiyo, yani familia inaenda inaenda inaisha inaisha kabisa, unakuta mambo mengi sana inawafuata, but they don't know the cause. They don't know the cause. Hawajui ni yale mambo yalifanywa na their grandfather, baba yao, ama huko yani huko nini, mambo ambayo sio mazuri, ambayo sasa imeleta those wrath. Unless this child be in Christ, hiyo wrath itawafuata mpaka the fourth generation. Kwa hivyo ni kusema wengine ambayo unaona saa hii wanafanya wanatafuta utajiri kwa njia ambayo sio halali, wanga wanajiletea shida mingi sana. Hata hiyo ukoo yao wanafikiria ati watasaidia watoto, unakuta hata ni mashida wanajiletea. Kuna wale watu wanaumia sana kwa sababu ya this unjust gain bila kufikiria. So the sin of covetousness in getting consists in seeking the things of this life with the neglect of things infinitely better and which are of far greater and nearer concernment to us. You see now, kwa hivyo covetousness yani inakuwaga ni nini? Ni ya kutafuta mali ya hapa duniani, hakuna kitu ingine. Na hii covetousness inafanya mtu aneglect the good things which concerns our eternal life. He is a covetous man who so mind the world as to neglect God and his soul. That's a covetous man. But God allow us to provide for this life and consider the necessity which do continually press us while we are in the body. But while we are making provision for these dying bodies, he expects that we should remember that we have immortal souls. Hata kana kwamba tunafanya kazi ndio tusaidie huu mwili, lazima tujue as Christians we have immortal souls. Kuna watu wajali, they don't even know where they are going. Hata wajui hata hii dunia wao wanataka, yani they stay like pigs, kama nguruwe. They don't care. Kazi yao ni kukula tu na raha, lakini about the immortal soul they don't care. So Christ ana warn the Christian. It is an inordinate desire of riches when men solely out all their care and industry for the obtaining of them, as if nothing else were to be regarded, as if no consideration at all were to be had of another world and of that better part of ourselves which is to continue and live forever. Kwa hivyo lazima tuone as a Christian tunaangalia hata kana kwamba tunafanya kazi, that better things hizo tunaziangalia kwa umakini. All desires and endeavors after riches which take men off from the business of religion and the care of their soul, which allow men neither the leisure and opportunity, nor the heart and affection to love God and to serve him, are to be referred to the sin of covetousness, which is here condemned by our Savior in this text. So, covetousness likewise is possessing, using an estate, and this consists chiefly in these three things. Using the estate, kutumia mali vile unaitumia. When we are sold it toward themselves and cannot find in their heart to use and enjoy what they possess, are continually adding to their estate without any design of enjoyment.
Unajua kabisa mtu anatafuta tu. Eh? Lakini hana nini?
Hana furaha.
Hana furaha.
Ama hiyo enjoy ni hana hiyo kitu ametafuta. Ametafuta. Yeye tu kazi yake tu ni kuleta. Hana wakati hata wa kuketi chini kufurahia hiyo kitu ameleta.
Afurahie.
Yeye kazi yake tu kila siku ni kuleta.
Si ndio wazee wengine wanafanya? Anaingia kwake usiku, analala saa 7 ya usiku. Saa 11 ako nje. Anaenda kazi.
Si ni kama ile hadithi ya leo, ile ulikuwa unaniambia kule Murang'a.
Huh?
Vile kijana ameua baba yake. Ati sasa huyo baba yake, si uliona kwa TV? Anauzaga nyama. Anachomea wanaume nyama huko Murang'a. Sasa mpaka amehire watchman, mtu wa kumpeleka nyumbani juu ya kijana yake.
Anaogopa kijana yake.
Alafu anaambia watoto wake, anaambia marafiki yake alikuwa na nyumba za kukodesha 5. Hasa kuna ingine anamalizia ati agawanye hao mpaka huyo kijana mwenye alimuua. Sasa yeye alikuwa na tamaa ya kutafuta na wenye anatafutia na wao Mm.
Wanapanga kumuua. Na ndio tunaambiwa wewe ukiwa mzee ati unang'ang'ana unatafutia watoto. Watoto gani? Eh? Hata kuna pahali Solomon alisema alikuwa na kijana mmoja huyu anaitwa Jeroboam, mtukutu sana, nimesahau katika Leviticus. Mpaka akasema mimi kuna kitu moja imenishangaza. Ati unaweza tafuta mali lakini wenye utawaachia hakuna. Ni kuharibu tu.
It is true.
Solomon aliona hivyo kwa sababu yeye alikuwa na mali lakini kuangalia wenye anawaachia akaanza kusema sasa there is something vanity, akaona kubwa sana duniani. Ati unatafuta mali mwenye utawaachia hata hajui ilitoka wapi, anaitumia vile anataka. Lakini kwa sababu umeenda umefanya nini? So hii mali ndio unaambiwa take heed. Kwa sababu hii mali ni nini sasa? Hata ukiwa naye nyingi
Na hukuli.
na ukuli.
Wewe tu kazi yako tu ni kuleta, kuleta.
You see? So they are continually adding to their estate without any design of enjoyment and take infinite pains to raise a huge fortune, not that they may use it, but that they may be said to have it. Anatumia yani masaa mingi sana kutafuta mali. Si ati atumie, lakini nataka tu watu waambiwe, asikike hiyo mali ni ya nani?
Asikike hiyo mali ilikuwa ni ya fulani, ni ya
Haki.
Ni yake.
fulani.
Unaona ile hoteli kubwa, ile hoteli kubwa pale ni ya Kamau.
Unaona Yeah.
Pale
Unaona ai, hata sio hiyo peke yake. Ako na ingine hapa. Sasa anataka kusikia hivyo. Akisikia hivyo, sasa yeye ako sawa, anaona kabisa kabisa ako na nini? Hata halali. Na akisikia ati mnaongea hivyo, anataka atakuongezea, hata anataka kuongezea ingine ya tatu ama nne pahali fulani. That is covetousness. Hatumii, he never use it, and in fact atakufa hata kuliko hata mali ingine hata jua hata yeye pahali iko yeye mwenyewe.
niliona sijui ni Safaricom. Kuna kampuni juzi, one of the nini walisema watu waliokufa. Sasa hizi zile pesa ambazo wako nazo ni 5 billion. Ulisikia maneno?
Yeah.
5 billion wenyewe hawajulikani, watu walikufa, lakini the next of kin hakuna wa kuendea hiyo pesa.
Yes, kwa sababu gani? Kwa sababu hata pesa kuambiana pahali ziko watu wasemi.
Kwa banki zinakuanga hivyo.
You see now, mzee ako na pesa, mali ako naye, mpaka kuambiana pahali hiyo mali iko, ako na wivu bado. Anaona kana kwamba ataambiana, aambie watoto yake ama bibi zake pesa zifanye nini? Zikuliwe. So he want to have them. So anaendaka anafika pahali mtu anaenda na kuna vitu zingine hata hazijulikani ziko wapi. Sasa zinakuta hizo zinaenda hivi. That is covetousness. Hiyo ni tamaa. Kuwa na mali hautumii, haujai kuitumia, hata una haja naye, unataka tu watu wasikie uko naye. A Christian should be not like that. But to the worldly people, hakuna vile unaweza kuwaambia, wacha wawe nazo. So men are covetous in keeping an estate when they do not use it charitably. When you have money, you don't use it charitably, kusaidia. Wewe you are covetous. Wewe ni mtu wa tamaa. When they cannot find in their heart to spare anything out of their abundance to the relief of those who are in want.
Na sasa mwalimu, hiyo point ya charitable, hiyo ya kusaidia. Unajua kama sasa tukiangalia in Kenyan politics, wanaenda wanapora, wakati wa elections wanakuja wanatupatia na tunasema hawa ni watu wazuri. What is the when you theologically, when you mean charitably, what is that charitably?
What, yani what is
Because according to the context yenye tunaonaga watu wetu wa society, anakusaidia akijua kabisa kabisa kuna mahali wewe utamsaidia, amekufanyia hesabu.
That is not charity. This politician wakati anakuja wakati wa election anatoa pesa tu watu wakule, that's not charity. Kwa sababu hata wale watu huenda kukula tena pesa hizi nyingi ni wale mabig campaigners, watu ambao tena wako nazo, ama wale ambao wamekaribia nani huyo mtu.
Na pesa.
So yule mtu wa kawaida wa chini pale huwaga anatoka pale with nani, na wenye wanapata kitu labda ni unga na sukari ya kula siku moja ama 200, si ni kweli? That's not being charitable. So charitable here ni kusema uko na mali, uko na kichaka kubwa pahali. Hii kichaka kwa sababu uko naye unasema I'm going to give the poor. Unaenda unaambiwa, unasema uandikie watu ambao hawana land pahali secretly. Unakuja hiyo land unapatia hawa watu.
And there is no favor you want.
No favor. Na hakuna kitu unataka ati favor. There is no favor unataka hawa watu wakufanyie. You want just to give because these people are poor. Hiyo ndio charitable.
Ndio hiyo Christ alisema ukitaka kusaidia usisaidie tajiri, saidia mtu ambaye
Si ndio? Hata hawezi lipa wewe. Hiyo ndio kusaidia. That's being charitable. So when they cannot find in their heart to spare anything out of their abundance. Yaani unakuta watu wako na pesa mingi sana, watu wako na mali hii dunia, lakini they don't have something to spare. Ni kusema they all want what they have. Kama mtu ako na maland, anataka hiyo land, hawezi patiana. Niliona for example wakati wa crisis zilikuwako hapo watu wa Central. Kuna watu Central waliumia sana na wakakaa katika tent. Hata sijui hata wengine sasa hivi bado nafikiri wako katika tent.
Hata bado wako.
Si ni kweli? And when you come to this Central, kuko na Wakikuyu, watu ambaye wako na pesa mingi sana na bigger lands, ambaye kabisa kabisa wangesema wacha hata hizi land, kwani zitakuwa za nini? Wacha tupatie hawa watu. Ama hata wauzie serikali kwa pesa rahisi, kama wangetaka labda hiyo land iende kwa pesa mingi. Lakini they cannot do that. They still need that land. Hiyo ni kuwa na tamaa wakati watu wengine wanafanya nini? Wanaumia. Hiyo ndio sasa tunaambiwa by Christ. When they cannot find in their heart to spare anything out of their abundance to the relief of those who are in want. Though a man get an estate without covetousness and have a heart to enjoy it, yet so far he is covetous as he is uncharitable. Nasikia?
Yes.
Yeah, hata mtu akipata land namna gani, na yeye hata kana kwamba alipata, yani hata kana kwamba without covetousness, labda aliwachiwa, ni inheritance.
Ni hali na njia halali.
You see now? Na hata kana kwamba yeye amepatiwa na ama alipewa, kama hiyo land ama whatever he has, hata itumia in a charitable way, huyo mtu anaongozwa na nini? Na tamaa, na tamaa.
Tuseme kuna watu ambao wanalipwa pesa mingi sana. Tuseme kwa mfano umejenga plot yako ya kukodesha watu na saa hii kuna corona. Hiyo ni pesa yako na ni ukweli ni haki yako watu wakulipe rent. But you know very well watu wengine walikatazwa kazi. Lakini wewe juu unasema ni mali yako na ni haki yako, unachukua nyundo unang'oa mabati.
Unagombwa, but that's being covetous.
Yeah. Yes, ni haki yako ndio.
Lakini how consider huyu that person ambaye ako pale ndani. Sasa wewe unataka tu pesa yako.
Yeah.
Hiyo ni kuwa covetous. Na you are not a Christian. Because Christ is talking to the Christians. Kwa hivyo hapa ni mtu ajipime aone kama yeye kabisa kabisa ni Mkristo, kwa sababu a Christian lazima asiongozwe na tamaa. So he loves money more than he ought, who having enough to spare chooses rather to keep it than to do good with it, and to use it to one of the principal ends for which God give an estate. You see now, he loves money more than he ought, who, having enough to spare, chooses to rather to keep it than to do good with it.
It is true.
Ni watu wangapi wako na pesa mingi sana inajaa kwa hii benki, anaona hii benki itaona kana kwamba pesa zimekuwa mingi sana, anaenda kwa ingine anaweka, anaenda kwa ingine, wengine hata wanaenda kupeleka pesa ng'ambo, si ni kweli? Holding the money, ametumia mpaka amekosa, atatumia nani na nini. That is covetousness. Hiyo ndio tamaa.
Lakini mkipatana na huyo mtu, yeye tu anaimba wimbo wa umaskini.
Eh? Yes, anasema hata ni kubaya sana, eh?
Mimi sasa.
Hii pesa haipatikani na ile pesa akona, na ndio tuliambiwa na niliwaambia hapa sasa, nikawaambia as a Christian, ukienda pahali ukute watu wanalia shida, don't cry with them. Wewe sio wewe, wewe hauna shida, you are child of God. Maana yake nini? Unaweza kuwa unalia na mtu, yeye ile pesa ako nayo huwezi pata, lakini bado anakwambia shida.
Si.
So wewe mwenyewe unaenda kujitoa kwa huyo mtu, na yeye kabisa kabisa, yeye kabisa kabisa ni kukupima na kupima, asikie vile utasema, vile utasema. Wengine wanaenda na hiyo story, na nataka kusikia wewe umefika wapi katika life, uko wapi? You see now? So wakati watu wanalia shida, wacha kulia na unless is a Christian like you ambaye truly when you talk about problems zile ziko, the spirit that you are using is a spirit of you are looking things in a spiritual manner. Lakini mtu wa mwili kwenda kupiga naye ati shida vile ziko nini, wewe mwenyewe hata yani unauza your Lord. You are selling your Lord. So they likewise are covetous who place their chief trust and happiness in riches. Happiness yao, trust and happiness yao ni nini? Ni riches. Hiyo bado huyo mtu ni covetous. Ukisoma Job 31:24 inasema nini? Job 31:24 inasema, making gold their hope and say to their fine gold, thou art my confidence. Yeah. Pesa ndio nini? Their hope. Yeye so long as yako na pesa, mambo ya Mungu hiyo haiko ndani yake. Hope yake yote na trust iko kwa Mungu, iko kwa pesa. Hebu soma Job 31:24.
Ikiwa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe u tegemeo langu.
Kuambia dhahabu wewe that's how the rich people does. They trust money but not God.
Man.
So kama trust yako ni pesa, ujue hiyo ni tamaa. Na hiyo ndio nasikia ikiitwa idolatry. In scripture inaitwa idolatry. Ni kusema wakati wewe una trust pesa kuliko Mungu na unadhamini pesa sana, hiyo ujue ni idolatry. Unaabudu nini? Pesa.
Pesa, idol.
Idol worship. You see?
You are transferring what, yani unanyang'anya Mungu ile kitu ilikuwa inafaa kuwa ya Mungu kama trust, eh?
Yeah. Unaja
Kama dependency, unaitransfer from God to money.
To money. So nikimalizia anasema he is a covetous man who places his chief felicity in great fortune and would venture to lose anything rather than to part with that. Who will quit his religion and violate his conscience and run the hazard of his soul rather than forfeit his estate or the hope of advancing it to his mind. Huyo ni mtu ako na tamaa. Afadhali apoteze mambo ya kanisa au Kristo, lakini asipart na pesa. Afadhali mambo ya Ukristo yani iondoke ndani yake, lakini yeye kama ni corruption hawezi fanya nini? Hawezi wachana naye. Kwa hivyo hiyo ndio Christ anakataa, na anakataa kwa watoto wa Mungu. Anasema tusiwe namna hiyo, sisi tuwe watu ambaye kabisa tunakataa katakata tamaa ambaye watu wa mwili ambaye wako hapa duniani wanaenenda naye. Mungu akitusaidia next time, God willing, tutaangalia the evil and unreasonableness of covetousness. Tutaona the evil of it.
Hii covetousness huanga inaleta madhara gani? Yani katika maisha ya binadamu. Maybe next Sabbath tunaweza kuiangalia. Amen.